Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kama ilivyo kawaida, taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania tumekuwa tukikutaarifu, na safari hii nimepita kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter na kukutana na taarifa ambayo ameiweka Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa Arusha Mjini kupitia Chadema ambaye sasa anatumikia adhabu yake ya kutokuhudhuria bungeni mpaka mwaka 2020. Mbunge huyu wa Arusha Mjini Godbless Lema amempongeza mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa kwa kukataa kusoma hotuba ya kambi rasmi ya upinzani ya mambo ya ndani kutokana na kuhaririwa. Lema amesema kwamba yeye kama waziri kivuli wa mambo ya ndani angelikuwepo bungeni asingekubali kusoma hotuba hiyo ikiwa imehaririwa. Lema anasema kwamba tuendelee kulaani vitendo vya hotuba hizi kufanyiwa hariri na kuondolewa maneno katika hotuba hizi. Hii si mara ya kwanza kwa kambi rasmi ya upinzani kushindwa kusoma hotuba kutokana na kuhaririwa, ambapo wiki iliyopita mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu naye alishindwa kusoma hotuba hiyo kufuatia kile alichokilalamikia kwa asilimia kubwa ya maneno yaliyokuwa kwenye hotuba yake kuondolewa. Sasa Lema akaona hiyo haitoshi, akaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na akatweet kwamba nampongeza Mheshimiwa Msigwa kwa kukataa kusoma hotuba ya kambi rasmi ya upinzani Wizara ya Mambo ya Ndani. Tuendelee kulaani vitendo vya hotuba hizi kufanyiwa hariri na kuondolewa maneno katika hotuba hizi. Kama waziri wa mambo ya ndani waziri kivuli wa mambo ya ndani ndiyo ningefanya hivyo kama ningelikuwepo bungeni leo. Nampongeza Mheshimiwa Msigwa kwa kukataa kusoma hotuba ya kambi rasmi ya upinzani Wizara ya Mambo ya Ndani. Tuendelee kulaani vitendo vya hotuba hizi kufanyiwa hariri na kuondolewa maneno katika hotuba hizi. Kama waziri kivuli wa mambo ya ndani ningefanya hivyo kama ningelikuwa bungeni leo. Unaona bwana. Kwa hivyo kifupi ni kwamba hujafuatilia taarifa. Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, aliwasilisha hotuba yake bungeni pale, na kwa mujibu wa taratibu za kibunge anapomaliza kusoma ile hotuba yake, maana yake ni kwamba pia waziri kivuli anaye anapata nafasi ya kusoma hotuba ile ya upinzani. Kwa hivyo ilipofika ile zamu, Peter Msigwa aligoma kuisoma, na ukumbuke kwamba waziri kivuli kwenye wizara hiyo ya mambo ya ndani ya nchi ni Godbless Lema, hakuwepo. Kwa hivyo ilikuwa inasomwa na Peter Msigwa ambaye amegoma kuisoma hiyo hotuba pale bungeni. Baada ya hapo akapata comment kadhaa kutoka kwa Mr. Mwakyoma, anasema kwa sababu ya kujifanya wajuaji hawataki mawazo mbadala, wataendelea kufeli kila siku sababu wanaficha uozo badala ya kutibu, watafeli sana. Alafu I think therefore am I am anasema mnafaa kuwa kivuli na mtaendelea kuwa kivuli daima. Haya, alafu mwingine hapa ni Caesar Joel anasema nini mwafaka yote, naona hata msiposoma hawajali hii nchi yetu sote, sio ya chama fulani, tusaidiane kuijenga kwa akili zote, nguvu zote. Ikiharibika atasema chama fulani ndiyo kimeharibika, bali tutasema Tanzania. Alafu Gaston Mbilinya anasema sija kuelewa, kwa hiyo wewe unashaurije katika hili? Haya bwana. Alafu mbali na huyo pia Lema, nimeona hapa John Heche amempongeza pia swala hili la Msigwa. Anasema kanuni ya 99 alafu mkwaju 9 inatutaka kambi ya upinzani kutoa maoni yetu kwa muda usiozidi dakika 30. Bunge la sasa linataka sisi tuwe tunatoa maoni yaliyohaririwa na mbunge, kwa maana hiyo CCM, serikali au CCM ituandikie maoni sisi, na kupongeza Msigwa kwa kukataa kusoma hotuba ya CCM kwa jina letu. Kanuni ya 99 mkwaju 9 inatutaka kambi ya upinzani kutoa maoni yetu kwa muda usiozidi dakika 30. Bunge la sasa linataka sisi tuwe tunatoa maoni yaliyohaririwa na bunge, kwa maana hiyo serikali au CCM ituandikie maoni sisi, na kupongeza Msigwa kwa kukataa kusoma hotuba ya CCM kwa jina letu. Afu akaweka kile kifungu cha 9 cha kanuni, anasema baada ya waziri kuwasilisha hotuba ya bajeti kwa mujibu wa fasihi ibara ndogo ya kwanza, mwenyekiti wa kamati iliyopitia makadirio husika na msemaji wa kambi ya upinzani watatoa maoni yao kwa muda usiozidi dakika 30 kila mmoja. Baada ya waziri kuwasilisha hotuba ya bajeti kwa mujibu wa fasili ibara ndogo ya kwanza, mwenyekiti wa kamati iliyopita makadirio husika na msemaji wa kambi ya upinzani watatoa maoni yao kwa muda usiozidi dakika 30 Kila mmoja. Baada ya hapo akapata comment kutoka kwa Ezekiel Grison, anasema kwa nini hizo hotuba upinzani muzitoe kwa media kama zilivyo ili tuzisome kabla hazijachakachuliwa zikawa dhaifu. Alafu John Heche anasema tunazitoa mtazipata zote, akamjibu. Mwingine anaitwa Benedict Mpanduji anasema mtafanya taratibu za kutuwekea online hizo hotuba. James Elisafi anasema mimi sioni kama wameshindwa kwenye hili. Hizi ni zana za utandawazi, kama bunge halitaki ni swala la kutumia njia mbadala tu ziwafikie raia. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya comment ndugu zangu ambazo nimezipata, lakini pia ndo tweet kadhaa ambazo pia zimetoka kwa hao viongozi. Sasa kiini cha taarifa hii ni pale ambapo kambi rasmi ya upinzani bungeni ilipokataa kusoma maoni ya upinzani katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa madai kuwa serikali imehariri na kuondoa mambo ya msingi. Akizungumza kwa niaba ya msemaji wa upinzani katika wizara hiyo Godbless Lema, mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa Mjini, amesema nafasi yake na wenzake wa upinzani itamsuta kama atasoma maoni hayo aliyoyaita ni ya serikali. Mabishano ya Msigwa na mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge yalianza pale aliposimama na kuanza kusoma, lakini kuna maneno ambayo aliyataja na Chenge akabaini kuwa hayakuweko katika kitabu cha hotuba ya upinzani. Maneno yale yalizuiwa wakati msemaji huyo alipomaliza kusoma kuhusu adhabu aliyopewa mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema ambaye ni msemaji wa upinzani kwa wizara hiyo, pamoja na madhila ya upinzani kuhusu kesi, akiwatia moyo kwa kesho ni bora kuliko jana. Lakini Chenge akamweleza msomaji kujielekeza katika kifungu kingine. Mheshimiwa Msigwa, na kuomba usome maneno yaliyoko kwenye kitabu hiki ili twende kwa utaratibu mzuri, wala usitake tubishane, amesema Chenge huku akiwa amesimama. Kanuni zinamtaka Msigwa kukaa chini kwenye kiti. Alimtaka Msigwa kusoma yaliyoandikwa kwenye kitabu kilichoko mbele ya bunge, na kama hana cha kusoma basi aruhusu mjadala uendelee. Alipopewa nafasi ya kuendelea na hotuba yake, Msigwa amesema hawezi kuendelea kusoma maneno ambayo yamehaririwa wakati wao ni wapinzani wanaotakiwa kuikosoa serikali, lakini wanaelekezwa cha kufanya. Nafsi yangu inanisuta na kwa niaba ya kambi ya upinzani sintaweza kusoma yale mnayotaka niyasome, sintakuwa nimetenda haki. Hayo mnayotaka nisome mpeni Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani, yeye atasoma, anasema Msigwa. Kabla ya kuanza kusomwa kwa hotuba hiyo, mbunge wa Tarime Vijijini Esther Matiko alisimama kuomba mwongozo, akihoji ni kwa nini hotuba za upinzani zinahaririwa na kuondoa maneno yaliyopaswa kujibiwa na serikali. Matiko ametumia kanuni ya 99 na ile ya 64 na kanuni ya 15 zinazozungumzia kuhusu mambo ya upinzani bungeni. Hata hivyo, Chenge ameeleza kuwa kilichoandikwa ndicho kinachosomwa na akatumia kanuni ya 72 kwa kuwa kauli ya spika itakuwa ni ya mwisho katika kutoa uamuzi. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Tunaweza pia tukajikumbusha namna ambavyo Waziri Kangi Lugola alivyohutubia bungeni, ambapo baada ya kumaliza mwenyekiti wa kamati ile, lakini pia kambi ya upinzani ingetakiwa ihutubie, lakini haikufanya hivyo. Huyu hapa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola aliposimama bungeni mjini Dodoma mapema kuzungumzia masuala yanayohusu wizara yake. Nini maoni yako? Usisahau kuniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, kusubscribe, lakini pia kucomment Gilly Bonny Online TV.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa shukurani kwa wahisani zikiwemo nchi za Austria, and Women mbalimbali ambazo zinasaidia. Aidha, wizara itaendelea kuimarisha udhibiti na kudumisha hali ya usalama katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kuhifadhi wakimbizi. Usajili na usimamizi wa jumuiya za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019, jumla ya maombi ya usajili ya jumuiya 150 yamepokelewa, ambapo 77 ni ya jumuiya za kidini na 73 jumuiya za kijamii. Kutokana na maombi hayo, jumla ya jumuiya 69 zilisajiliwa. Kati ya hizo 38 ni za kijamii na 31 ni za kidini. Maombi ya jumuiya 81 yanaendelea kushughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na shughuli za usajili, wizara imekamilisha mfumo mpya wa usajili wa jumuiya za kijamii ujulikanao kama Societies Management System. Mfumo huo utawezesha shughuli za usajili kufanyika kwa ufanisi zaidi, ikiwa ni pamoja na kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukrani kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wangu wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni ambaye ni mbunge wa Kikwajuni Zanzibar, kwa msaada wake anaonipa katika kusimamia majukumu ya wizara na hata pale ambapo anakuwa anatekeleza majukumu yake. Ni naibu waziri wa pekee ambaye nakuwa sina wasiwasi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Vile vile nawashukuru kwa dhati Katibu Mkuu Meja Jenerali Jacob Gideon Kingu na Naibu Katibu Mkuu Ramadhani K. Kailima kwa uongozi wao madhubuti katika kusimamia utekelezaji wa kazi na majukumu ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ni katibu mkuu wa wizara na naibu wake ambao nimewaona kwamba wanafanya kazi iliyotukuka na hivyo wanasaidia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kunisaidia mimi kufanya kazi zangu kwa ufanisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.